Al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah ta'ala katika kuisherehesha hadithi hii ya Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu akasema rahimahullah ta'ala, al-ilmu fardhu ainin ala kulli ahadin mimma yahtaju ilayhi min umuri dini. Elimu ya kisheria, elimu ya qala Allah, qala rasuluhu, qala as-sahabatu hum ulul irfani. Elimu hii ni wajibu kwa kila Muislamu, wajibun ala kulli ahadin, ni wajibu kwa kila mmoja akae chini kujifunza elimu hii, elimu ya kumfahamu Allah, elimu ya kumjua Mtume alayhi salatu wasalam, elimu ya kuijua dini ya Kiislamu kwa dalili, ayafahamu yale ambayo ni wajibu kwake yeye katika yale ambayo yanamlazimu katika Uislamu wake, afahamu miamala ya kibiashara, afahamu muamala baina yake na jirani yake, afahamu muamala baina yake na mke wake, afahamu muamala baina yake na jamii ambayo inamzunguka. Elimu hii ni wajibu. Ndio mpaka wanazuoni wa Kiislamu wakasema elimu hii ni wajibu kwa kila Muislamu na anaihitajia Muislamu zaidi ya anavyohitajia chakula chake na kinywaji chake.